Info Channel. Subscribe now.
Bwana, tuko na mwamba hapa ABIE Africa, mshindi wa Taifa Cup kwa mwaka 2021, Samia Taifa Cup eh? Sasa watu wengine wakisikia hii wanajua ni mpira tu. Yale mashindano ya mziki yalikuwaje?
Kwa sasa hivi kiukweli kusema mama ameamua awekeze kwenye sanaa kiujumla. Akaona michezo peke yake kama ambavyo imezoeleka kufanywa haitakuwa vizuri ikiwa peke yake pia ndani ya 2021. So akaamua tukumbuke pia wasanii, akaweka hilo shindano la Music Challenge. Na kiukweli nishukuru serikali kwa sababu kupitia ile nimeweza kupata fursa pia ya kuonekana. Yeah, so naamini katika mwaka pia ujao, I mean mwaka huu na ule ujao pia itaendelea hivyo. Watazidi kuboresha zaidi, wataongeza pia kutoka kuna gospel walivyodai.
Mashindano hayo yalikuwaje? Ulipataje nafasi?
Nafasi nilipata, of course nilipokea tu simu kutoka kwa mkuu wa mkoa, kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Alinitafuta afisa michezo, akaniambia kwamba nimechaguliwa kwa miongoni mwa watu ambao watashiriki mkoa wa Pwani.
Kwa mkoa gani?
Yani nichaguliwa na mkoa wa Pwani kwa sababu Pwani ndo sehemu ambayo nimesoma muziki pia TASUBA huko. So nikapata nafasi hiyo kwa namna hiyo, nikachaguliwa kushiriki kutokea mkoa wa Pwani kuwakilisha mkoa. Namshukuru Mungu kawakilisha vizuri, hatimaye nikafanikiwa kwa mshindi wa.
Na ile mikoa ilikuwa inatoa mtu mmoja mmoja.
Mikoa ilikuwa inatoa watu wawili wawili, lakini mkoa wetu wa Pwani nilikuwa peke yangu.
Bwana, stories kwamba wewe pia umepita pale TASUBA.
Yeah.
Ilikujenga vipi katika career yako ya music?
TASUBA kikubwa ni elimu ya music, uishije muziki, lakini nje ya vyote pia imenifundisha maisha ya how can I ni invest vipi kwenye music career. Unaona, so TASUBA imekuwa ni mama na imekuwa ni funzo kubwa sana kwangu kwa sababu imenifundisha nidhamu pia ndani ya muziki. Muziki bila nidhamu is nothing, hata kama unajua vipi.
Umefundishwa vitu gani pale? Kuimba vocal tu ama kupiga gitaa nini nini?
Pale nimechukua performing and visual arts. Nimejifunza traditional dancing, nimejifunza kuimba, nimejifunza kupiga muziki, vitu vyote. Nilichukua long course, yani kuna short course ambazo unaamua wewe ubase na kitu kimoja. Lakini mimi nilibahatika kuchukua hiyo performing and visual arts, nikachukua vitu vingi hivi. Yeah.
Ilikuwa ni miaka mingapi?
Inakuwa ni miaka mitatu.
Miaka mitatu. Kwa degree.
Miaka mitatu. Hapana.
Diploma.
Yeah, diploma.
Hongera sana mwanangu.
Nashukuru sana brother.
Mtu anataka kufahamu muziki ambao unaofanya ni aina gani?
Muziki ninaofanya, nafanya Afropop, yani African Popular Music. Na nimeanza rasmi na ngoma yangu ya kwanza, mtu akiingia YouTube akiandika ABIE Africa inaitwa Irudiwe, ndio ambayo tumeanza nayo. Kulikuwa na process za kiserikali hapa katikati, lakini nitaanza rasmi na EP yangu ya kwanza, nategemea kuianza muda mchache ujao.
EP ngoma Irudiwe ilitokana na yule mshikaji nini?
Hapana, ile niliandika before, lakini nimekuja kuitengeneza vizuri nilipopata idea mshikaji. Sababu hata mwenyewe anafahamu na ni ngoma yake pendwa pia. Yeah. Yeah.
Sasa una sound kama mtu wa kaskazini.
Oh, hapana. Hapana, mimi ni Mnyamwezi wa Tabora na nimekaa sana Mbeya tena. Kwa hiyo ni tofauti. Tofauti. Nahisi labda ni watu walionizunguka, labda mazingira ambayo nimekulia pia. Yeah.
Sasa tukaambiwa wewe unasimamiwa na wizara, ni kwamba kwa sababu baada ya kushinda Samia Taifa Cup ama alikuwa
Yeah, nipo chini ya wizara muda wa mwaka mmoja. Yeah, kwa sababu waliamini baada ya hiki kitu watatokea watu wengi ambao watatamani wanisimamie. Ila sasa wizara inataka ishape kitu ambacho ninacho mimi, sio peke yangu, pamoja na wale washindi wengine wa pili na watatu na washiriki wengine ambao walifanya vizuri.
wizara inakushape vipi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi wizara ina, cha kwanza inahakikisha nipo mazingira sahihi, cha pili inahakikisha napata nafasi ya kuperform kwenye baadhi ya events za kiserikali, lakini na events nyingine za nje ambazo zinashikiliwa pia na wizara.
Ulipata zawadi gani?
Sasa nilipata trophy, kwa sababu trophy tukitoa pesa, trophy ile ni nembo haifi. So nashukuru, lakini pia nilipata pesa kidogo ambazo zimenifaidisha pia nikafanya na mambo yangu mengine ya msingi, nikawakumbuka pia na wazazi wangu. Yeah.
Baada ya Irudiwe nini kinafuata?
EP. Yeah, itakuwa na nyimbo 5, Mungu akijalia, mengine yote yatafuata baada ya hapo.
Kuna msanii ambao umemshirikisha?
Msanii ambaye nimemshirikisha Mzee Yusuf. Nimefanya nyimbo nyingi sana kwenye hiyo EP, nitachagua kati ya zile nilizofanya. Nimeshafanya na Mzee Yusuf, nimefanya na Darasa pia. Yeah, lakini nategemea pia wasanii wengine kama Maarifa aliomba pale kwenye mashindano, aliomba kufanya collab na mimi.
Msanii kama Mzee Yusuf Darasa, ilikuwaje wakakubali kirahisi ama ilikuwa ni mambo hayo usimamizi wako wa wizara?
Cha kwanza, no, ilikuwa ni kabla. Hiyo muziki yote nilifanya kabla ya issue ya wizara. Mzee Yusuf alipenda ule muziki. Na kwa sababu niliufanya kwanza afu nikamtumia demo. Of course nilikuwa na mawasiliano naye mazuri, akaipenda ile. So akaja kwa moyo mkunjufu kabisa, Tukaifanya, na nawashukuru pia watu wachache ambao walijitolea kusimamia connection baina yangu na Mzee Yusuf. Na Darasa pia ilikuwa ni connection na anaitwa alikuwa manager wa Aslay. Yeah, ndo ambaye alinifanikisha pia. Nikafahamu kwamba okay, kumbe kaka yuko humble, naweza nikamuingia kwamba tunaweza tukafanya kitu. So tutegemee vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Kwa sababu lengo mimi ni kuwa part ya wasanii ambao wataufikisha mbali muziki wa Tanzania.
Wakumbushe watu mitandao yako ya kijamii, platform yako unapatikana.
ABIE Africa, ABIE, ABIE Africa, bila kuacha nafasi, bila nini, ABIE Africa. Yeah.
Pamoja bro.
Shukrani sana brother, nimefurahi sana.
Gangana Info Channel, subscribe now.